Kumpongeza Mheshimiwa Spika kipekee mume wangu kwa kunivumilia na kunisaidia majukumu yangu kipindi chote hichi ambacho ninakuwepo hapa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nielekee kwenye mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria mbili ambazo ni sheria ya gharama ya uchaguzi sura ya 278 na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Kwa ujumla, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hizi yanalenga kuimarisha demokrasia, utawala bora na masuala ya kijinsia ndani ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu tatu, ambapo sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria zinapendekezwa kurekebishwa katika sehemu zake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria zinapendekezwa kurekebishwa katika sehemu husika. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria za gharama za uchaguzi sura ya 278 kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuondoa takwa la wagombea kuwasilisha taarifa kuhusu timu ya kampeni kwa mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala wa wilaya na afisa mtendaji kata, na badala yake ziwasilishwe kwa msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa taarifa hizo zinawasilishwa kwa watu sahihi, kwa kuwa si mara zote mkurugenzi wa halmashauri na katibu tawala wa wilaya wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kifungu cha 9 kinarekebishwa kwa kuboresha utaratibu wa kuchukua na kuwasilisha fomu za tamko la gharama za uchaguzi ili fomu hizo zichukuliwe kwa msimamizi wa uchaguzi wakati mtiania anachukua fomu za kuomba uteuzi na kuwasilishwa wakati wa kurejesha fomu za uteuzi. Lengo la marekebisho haya ni kutoa muda wa kutosha kwa msajili wa vyama vya siasa kupitia taarifa zinazowasilishwa na watiania kuhusu gharama wanazokusudia kutumia katika uchaguzi kabla hawajaanza shughuli za kampeni. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka sharti kwa vyama vya siasa kuwa na mwongozo wa uchaguzi ndani ya vyama na mfumo wa kuwapata wagombea wake, ikiwemo wagombea wa nafasi za viti maalum vya wabunge na madiwani wanawake. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13 kinapendekezwa kurekebishwa ili kutenganisha muda wa mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kidini na asasi za kiraia kuwasilisha kwa msajili taarifa za gharama zinazotumika katika shughuli za uchaguzi wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kupunguza muda wa kuwasilisha taarifa hizo kipindi cha uchaguzi mdogo, kwa kuwa kipindi hicho shughuli zinakuwa chache ikilinganishwa na kipindi cha uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18(2) kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha muda wa kuwasilisha taarifa za mapato na matumizi ya gharama za uchaguzi wakati wa uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kutenganisha muda wa kuwasilisha taarifa hizo wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo, kwa kuwa chama cha siasa hakiwezi kusubiri miezi 6 ndipo kiwasilishe taarifa ya gharama za uchaguzi panapokuwa na uchaguzi mdogo. Aidha, kifungu hicho kinarekebishwa pia ili kuondoa sharti la vyama vya siasa kuwasilisha stakabadhi halisi za matumizi ya gharama za uchaguzi kwa msajili wa vyama vya siasa ili stakabadhi hizo zibaki kwenye vyama kwa ajili ya ukaguzi wa hesabu. Mheshimiwa Spika, jedwali la 3 linapendekezwa kurekebishwa ili kuzingatia masuala ya usawa wa jinsia na ujumuishwaji wa makundi maalum. Mheshimiwa Spika, hapa kipekee tuendelee kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa vyama vingi ni mara ya kwanza tutakuwa na sera hii mahususi kwa ajili ya ujumuishwaji. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 3 inapendekeza kurekebisha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kifungu cha 3 kinarekebishwa kwa kuboresha tafsiri ya misamiati chama cha siasa na kuongeza tafsiri ya misamiati mingine iliyotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa misamiati iliyotumika katika sheria inakuwa na maana iliyokusudiwa.
Kifungu cha 6A kinapendekezwa kurekebishwa ili kuuwezesha mkutano mkuu wa chama cha siasa kukasimisha jukumu lake la kuteua mgombea wa urais wa Zanzibar. Lengo la marekebisho haya ni kuruhusu uteuzi wa mgombea wa urais wa Zanzibar kufanywa na halmashauri kuu ya chama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6C kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka adhabu kwa chama cha siasa kitakachomruhusu mtu ambaye si raia wa Tanzania kushiriki katika mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya chama husika. Lengo la marekebisho ni kukomesha vitendo vya watu wasio raia kuingilia katika maamuzi ya vyama vya siasa, kwa kuwa kwa sasa sheria inaweka katazo lakini hakuna adhabu. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 11 ifanyiwe marekebisho ili kuweka ukomo wa chini wa adhabu inayopendekezwa kwa kosa husika kama ilivyobainishwa katika aya A ya jedwali la marekebisho. Pia sheria inapendekeza kuongeza masharti mapya katika muswada kwa lengo la kuondoa jinai kwenye makosa ya jumla kama ilivyobainishwa katika aya B na D ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka takwa kwa chama cha siasa kuwasilisha nakala ya kanuni zake wakati wa maombi ya usajili wa muda. Lengo la marekebisho haya ni kumpa msajili fursa ya kujiridhisha endapo kanuni hizo zimezingatia masharti ya sheria. Kifungu hicho kinarekebishwa pia ili kuweka sharti kwa chama cha siasa kutoruhusu wanachama wake kufanya kitendo chochote kitakachohatarisha usalama wa nchi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa vyama vya siasa vinavyosajiliwa ni vile vinavyozingatia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali kwa maslahi mapana ya nchi. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 10C kinapendekezwa kuongezwa ili kubainisha nyaraka ambazo chama cha siasa kinapaswa kuwa nazo wakati wote. Miongoni mwa nyaraka hizo, Mheshimiwa Spika, ni sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum, kanuni za fedha na usimamizi wa mali za chama na kanuni za uteuzi wa wagombea na uchaguzi wa viongozi wa chama. Marekebisho haya yanalenga kuhakikisha kuwa chama cha siasa kinaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, utawala bora, jinsia na kanuni ambazo kimejiwekea. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha kuwa maandamano ya vyama vya siasa yatafanyika kwa kuzingatia sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura ya 322. Lengo la marekebisho haya ni kuianisha masharti ya kifungu cha 11 na masharti ya sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi ambayo imeainisha utaratibu wa kuzingatiwa kabla na wakati wa kufanya maandamano au mikutano ya hadhara. Kifungu cha 11A kinarekebishwa ili kuviruhusu vyama kushirikiana hata wakati wa uchaguzi mdogo kwa kuzingatia masharti yaliyomo katika sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13A kinapendekezwa kurekebishwa ili kumtaka mtu yoyote kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa pale anapogundua kuwa mtu mwingine ametenda kosa au anakusudia kutenda kosa lolote chini ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo la marekebisho haya ni kuzuia utendaji wa makosa na kuhakikisha hatua zinachukuliwa dhidi ya mtu anayekiuka masharti ya sheria ya vyama vya siasa kwa kumlinda mtoa taarifa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka sharti kuwa mgawanyo wa ruzuku utafanywa kwa kuzingatia pia matokeo ya uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kuruhusu fedha za ruzuku kugawanywa kwa vyama vya siasa kwa kuzingatia idadi ya kura za ubunge na idadi ya wabunge na madiwani ambao chama cha siasa kinao kwa wakati husika, badala ya kura za wabunge na idadi ya wabunge na madiwani ambao chama kilipata wakati wa uchaguzi mkuu pekee. Mheshimiwa Spika, vifungu vya 19, 20 na 21E vinapendekezwa kurekebishwa ili kuianisha masharti kuhusu kusitishwa au kufutwa kwa usajili wa chama cha siasa na zuio kwa mwanachama kushiriki katika shughuli za siasa. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa masharti ya vifungu hivyo yanaakisi maana iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, jedwali la tatu linapendekezwa kuongezwa ili kuainisha masuala ambayo chama cha siasa kitapaswa kujumuisha katika sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ushiriki wa wanawake na makundi maalum Katika shughuli za siasa ndani ya vyama vya siasa. Aidha, serikali inapendekeza kufanya marekebisho ya ibara ya 21 ya muswada kwa lengo la kuvitaka vyama vya siasa kuweka katika sera zao za jinsia na ujumuishi wa makundi maalum tamko kuhusu uzingatiaji wa jinsia katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya vyama kama ilivyoainishwa kwenye aya hii ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, ninaomba nitumie fursa hii pia kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Jenista kwa malezi na kwa namna ambavyo anaendelea kunipa fursa ya kujifunza uongozi. Lakini ninaomba Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu liujadili muswada huu pamoja na marekebisho yake na kuupitisha katika hatua ya kusoma kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, kwa niaba yake Mheshimiwa Abdullah Hassan Mwinyi aje awasilishe mapendekezo ya kamati.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023, The Political Parties Affairs Laws Amendment Bill 2023. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99(5) ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge la Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria wa uchaguzi wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93(2) ya kanuni za kudumu za Bunge, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 13 kikao cha 10 kwenye Bunge la 12 tarehe 10 Novemba 2023. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97(1) ikisomwa pamoja na kanuni ya 136(14 na kifungu cha 7(1)b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, ulielekeza mswada huu uje kwenye Kamati ya Kudumu ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi, kujadiliwa kwa kina. Naomba kuijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua kuujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea maoni ya wadau, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia maelezo ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kuzingatia maoni ya wadau. Mnamo tarehe 25 Januari 2024, kamati ilikutana tena na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye alijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati kuhusu ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo na kuzingatia masharti ya kanuni ya 98(1) ya kanuni ya kudumu ya Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha chambuzi wa mswada na ujadiliwe. Mheshimiwa Spika, wakati kamati ilipokutana na wadau, hoja 11 ziliibuliwa na wadau na zimeorodheshwa hoja zote katika ukurasa wa 8 hadi 20. Kwa kuzingatia muda, naomba Mheshimiwa Spika, hoja hizo ziorodheshwe katika kumbukumbu za Bunge. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa hoja hizo pamoja na maelezo ya Waziri wa Nchi na Ofisi ya Rais, Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kamati ilibaini changamoto au mapungufu katika muswada. Baadhi ya changamoto zilizobainika, utatuzi wake unahitaji mabadiliko ya sheria Zingine ambazo sisi hazijafanyiwa kazi na kamati kwa sasa. Uchambuzi wa mswada. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada kwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023 ukiwa umegawanyika katika sehemu tatu na unapendekeza kufanya marekebisho katika sehemu mbili kwa madhumuni ya kuondoa mapungufu na kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa sheria hizo. Sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho ni zifuatazo. Moja, marekebisho ya sheria ya gharama za uchaguzi sura 278, The Elections Expenses Act, na mbili, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa sura 258, The Political Parties Act. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inayohusu masharti ya utangulizi inajumuisha ibara ya kwanza inayoelezea jina fupi la mswada na ibara ya pili inayoeleza marekebisho yanayofanyika katika sheria mbalimbali. Sheria zinazofanyiwa marekebisho na maudhui yake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya gharama za uchaguzi sura 278, The Election Expenses Act. Marekebisho ambayo yanafafanuliwa katika ibara ya 3 hadi ibara ya 7 ya mswada. Marekebisho katika sehemu hii kwa ujumla yanalenga kuondoa takwa la wagombea kuwasilisha taarifa kuhusu timu ya kampeni kwa mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala wa wilaya, afisa mtendaji katika siku 2 kabla kuanza kwa mchakato wa uteuzi au siku 7 baada ya uteuzi, na badala yake ziwasilishwe kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi na msaidizi msimamizi mkuu wa uchaguzi ili kuhakikisha taarifa hizo zinawasilishwa kwa watu sahihi, kwa kuwa si mara zote wakurugenzi wamekuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, marekebisho haya pia yanakuja kuweka utaratibu wa vyama vya siasa, wagombea, asasi za kiraia na taasisi za kidini kutoa taarifa ya vyanzo vya mapato na matumizi ya gharama za uchaguzi kabla na baada ya uchaguzi ndani ya siku 90 kwa uchaguzi mkuu au siku 30 kwa uchaguzi mdogo. Lengo la marekebisho haya ni kupunguza muda wa kuwasilisha taarifa hizo kipindi cha uchaguzi mdogo, kwa kuwa kipindi hicho shughuli zinakuwa chache ikilinganishwa na kipindi cha uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, aidha marekebisho haya yanakuja kuondoa sharti la vyama vya siasa kuwasilisha stakabadhi halisi za matumizi ya gharama za uchaguzi kwa msajili wa vyama vya siasa. Badala yake stakabadhi hizo zibaki kwenye vyama kwa ajili ya kuwasilishwa kwa mkaguzi na kuondoa adhabu ya kulipa faini pamoja na kufungiwa kushiriki uchaguzi wa aina yoyote kwa vyama vya siasa vitakavyoshindwa kuwasilisha taarifa hizo. Vile vile, marekebisho yanalenga takwa la uwasilishaji wa taarifa za mapato na matumizi wakati wa uteuzi wa wagombea na baada ya uchaguzi kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa ndani ya siku 180 kwa uchaguzi mkuu na ndani ya siku 60 kwa uchaguzi mdogo, na ziambatanishwe na taarifa ya mapato na matumizi ya mgombea husika. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa sura 258, The Political Parties Act Cap 258. Sehemu hii inahusu ibara ya 8 hadi 21 ambapo marekebisho yanapendekezwa katika sheria hii yanalenga kuongeza misamiati na kuboresha misamiati mbalimbali ili kutoa ufafanuzi wa maneno yaliyotumika kwenye sheria lakini hayajatafsiriwa. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa misamiati iliyotumika katika sheria hii inakuwa na maana iliyokusudiwa. Pia marekebisho haya yanalenga kuongeza jedwali ambalo litaainisha masuala ambayo chama cha siasa kitapaswa kujumuisha katika sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalumu, lengo ikiwa ni kuongeza ushiriki wa wanawake na makundi maalumu katika shughuli za siasa ndani ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 13 ya mswada inayofanyiwa marekebisho kifungu cha 10 kwa kuongeza kifungu cha 10C inapendekeza kuweka sharti kwa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu kuwa na nyaraka muhimu za chama zikiwemo sheria, kanuni pamoja na sera ya jinsia, ujumuishi wa makundi maalumu, kanuni za fedha na usimamizi wa mali na kanuni za uteuzi wa wagombea wa uchaguzi wa viongozi wa chama. Mheshimiwa Spika, marekebisho mengine katika sehemu hii yanalenga kukomesha vitendo vya watu ambao si raia wa Tanzania kushiriki katika mchakato wa kufanya maamuzi ndani ya chama. Marekebisho haya yanafanyika ili kuweka adhabu kwa chama cha siasa kitakachomruhusu mtu ambaye si raia wa Tanzania kushiriki katika kufanya maamuzi. Marekebisho haya yanalenga kuhakikisha vyama vya siasa nchini vinafuata sheria, kanuni na taratibu mbalimbali kwa maslahi mapana ya nchi. Maoni na ushauri wa kamati, maelezo ya utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada yaliyowasilishwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati waliyatolea maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuuboresha huu mswada kama inavyofafanuliwa katika aya zinazofuata. Marekebisho ya sheria ya gharama ya uchaguzi sura 278. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 4 ya mswada, kamati iliomba ufafanuzi iwapo mapendekezo haya yatamnyima fursa mgombea kubadili ama kuboresha taarifa za timu ya kampeni. Kamati ilishauri kuwa sheria iboreshe masharti ya ibara hii ili yaweze kumruhusu mgombea kuwa na uwezo wa kubadili au kuboresha taarifa za timu yake ya kampeni pindi atakapoona inafaa. Mheshimiwa Spika, katika kutolea ufafanuzi hoja hii, serikali ilieleza kuwa inatambua kuna uwezekano wa timu ya kampeni kubadilika, hivyo maboresho yanayofanywa na mswada hayamnyimi mgombea fursa ya kubadili timu yake. Na kwa kutambua hilo, kanuni ya 17 ya kanuni ya sheria za gharama za uchaguzi, tangazo la serikali namba 246 la 2010 imeruhusu wagombea kubadili taarifa za timu zao za kampeni. Hivyo serikali ilipendekeza ibara hii ibaki kama ilivyo ili masharti hayo yaendelee kuwa kwenye kanuni. Aidha, kamati inaipongeza serikali kwa kutolea ufafanuzi swala hilo, na hivyo kamati inakubaliana na serikali kwa ibara ibaki kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 11 ambayo inarekebisha kifungu cha 6C na kuongeza kifungu kidogo cha 7 kwa kuweka adhabu ya shilingi zisizozidi milioni 20 kwa chama cha siasa kitachomruhusu mtu ambaye si raia kushiriki katika mchakato wa chama katika kufanya maamuzi yake. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa adhabu ya faini inayopendekezwa haijawekewa kiwango cha chini, ina kiwango cha juu pekee. Hivyo kamati ilishauri kuwa kifungu kiweke adhabu ya kiwango cha chini ili kuweka uandishi mzuri wa sheria. Mheshimiwa Spika, tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuweka kiwango cha chini na kiwango cha juu cha adhabu kama ilivyoshauriwa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 11 pia inapendekeza kufanya marekebisho kwa kuongeza ibara ndogo ya 8 na 9 ili kuweka zuio kwa mtu aliyeshiriki katika kutoa maamuzi ya kinidhamu kwa mwanachama kutoshiriki katika rufaa iliyokatwa na wanachama husika. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na mapendekezo kwa ibara hii ifutwe ili kuruhusu chama cha siasa kuwaruhusu wajumbe ambao wana mamlaka ya kuhudhuria katika ngazi zote za kinidhamu za chama kufanya hivyo. Msingi wa mapendekezo haya ni kuwa vikao vya vyama vyenye ngazi ya awali havifanyi maamuzi ya mwisho bali vinatoa mapendekezo kwa ngazi za juu. Mheshimiwa Spika, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati kwa kufuta ibara ndogo ya 8, Na 9. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 16 kamati ilitaka kupata ufafanuzi kama upo uwezekano wa ugawaji wa 10% ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ruzuku kwa vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili, yaani usajili wa kudumu, kwa masharti kwamba chama husika kiwe kimeshiriki angalau chaguzi kuu mbili mfululizo. Mheshimiwa Spika, katika kutolea ufafanuzi pendekezo hili, serikali ilishauri kuwa kwa kuwa vyama vya siasa hupewa ruzuku ili kuhudumia maeneo ya utawala ambayo wameshinda, kuvipa vyama vyote ruzuku kunaweza kusababisha idadi kubwa ya vyama vya siasa kuanzisha kwa lengo la kujipatia ruzuku, kuchochea migogoro ndani ya vyama, kunufaisha watu binafsi na kutengeneza makundi ndani ya vyama vya siasa, hali ambayo haitakuza demokrasia na kuongeza gharama kwa serikali. Aidha, kuvipa ruzuku vyama vyote kunaweza kusababisha uwezekano wa kudai zaidi, kwa kuwa itakuwa na haki ya vyama vya siasa kisheria, na endapo vitanyimwa usajili kwa kigezo kwamba serikali haina fedha za kulipa ruzuku baada ya kuvisajili, vinaweza kushtaki serikali kwamba inakiuka haki yao ya kikatiba ya kushirikiana na wengine kama ilivyobainishwa kwenye ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Mheshimiwa Spika, pamoja na ufafanuzi huo, kamati ilikubaliana na ufafanuzi wa serikali na kukubali ibara ibaki kama ilivyopendekezwa kwenye mswada. Na kwa muktadha huo, kamati inaipongeza serikali kwa kukubaliana na ushauri wa kamati na kufanya mabadiliko kwa kuzingatia ushauri wa kamati. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwako wewe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiamini kamati yetu kuipa jukumu la kuchambua mswada huu na miswada mingine iliyoletwa mbele ya kamati yetu. Hali kadhalika, shukrani zetu ziende kwa kamati ya uongozi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, kipekee ni washukuru wajumbe wa kamati ya Utawala, Katiba na Sheria kwa kuujadili na kuuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yaliyopendekezwa. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Ummy Hamis Nderiananga, Naibu Waziri wa Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Eliza Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Dr. Jim Yonazi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, na Mwandishi Mkuu wa Sheria wa Serikali Ndugu Honorius Njole, pamoja na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kufanyia kazi na maoni na mapendekezo ya kamati hii. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa Ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi, na kwa upekee sekretarieti ya kamati ya ndugu Frank Nkia, ndugu Gajatuni Kilemile na ndugu Ndono William Abel kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Msimamo wa kamati kuhusu hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kuujadili, kuukubali, kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na kamati pamoja na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tumeshasikiliza serikali ikiwa imewasilisha maelezo yao kuhusu miswada mitatu ambayo ilipelekwa mbele ya kamati, na katika maelezo yao baadhi ya mambo wamekubaliana na kamati, na kamati pia imekuja kutueleza hapa mambo ambayo wamekubaliana na serikali, lakini yako mambo mengine ambayo kamati imesema italeta marekebisho. Na sasa kwa utaratibu wetu kutakuwa na uchangiaji.
Uchangiaji huu kwa sababu miswada yote mitatu itachangiwa kwa kipindi hiki hiki. Kwa hivyo mtu akisimama mara moja manake unachangia yote, hautapewa tena nafasi ya kuchangia. Na hivyo kwa sababu utaratibu wetu kidogo muda huwa unatubana, lakini kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kuweza kujadili miswada hii kwa ukamilifu kwa sababu iko mingi. Mbunge atakayesimama, ukitumia muda kidogo tutakushukuru, lakini muda utakaotolewa na bunge kwa ajili ya majadiliano ya waheshimiwa wabunge utakuwa ni dakika 15 kwa kila mbunge. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge ambao watapewa nafasi ya kuchangia mchana, kabla sijaleta matangazo yaliyokuja hapa, ambao tutaanza nao kwa sababu mawasilisho yameshakamilika kwa upande wa serikali na kamati. Tutaanza na Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, Mheshimiwa Mohamed Said Issa. Hao tutaanza nao tutakapokutana kipindi chetu cha pili kwa siku ya leo, na wengine tutaendelea kuwataja kadri muda utakavyokuwa unakwenda. Waheshimiwa wabunge, nayo matangazo mawili hapa. Tangazo la kwanza linatoka kwa katibu wa Bunge, anatutangazia waheshimiwa wabunge wote kuwa taasisi ya mifupa MOI wapo katika viwanja vya Bunge kuelezea huduma mpya ya matibabu kwa viongozi, yani fast track, iliyoanzishwa na taasisi hiyo. Aidha, kutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, magoti, nyonga, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu ambao watatoa ushauri na upimaji. Zoezi hili litaanza leo tarehe 30 Januari 2024 na litaendelea hadi tarehe 4 Februari 2024. Waheshimiwa wabunge, huduma hii inatolewa nyuma ya ukumbi wa Msekwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge na watumishi wote mnakaribishwa kutumia fursa hii. Na nafikiri waheshimiwa wabunge pia Mheshimiwa Waziri wa Afya ama Naibu Waziri wa Afya atusaidie pia katika kipindi hiki, madamu hao wametajwa MOI na wanatoka kule Muhimbili, pengine na Dr. Janabi aje atueleze vizuri. Daktari huyu Dr. Janabi, lakini pia profesa kwa machapisho na tafiti, aje atueleze yale mambo ya chakula. Tunaona kama anatubana sana kwenye masharti, sasa kidogo anatutia wasiwasi, hasa akisema sisi ni wateja wake watarajiwa. Sasa hatutaki kwenda huko, lakini katika kipindi hiki tutafurahi na yeye awepo hapo ili tuwe tunamuuliza maswali. Sasa ugali tutakula lini? Wali tutakula lini? Maana anatukataza mambo mengi. Waheshimiwa wabunge, tangazo la mwisho ni tangazo ambalo nilisema ile asubuhi na hatukupata nafasi ya kulisikia. Tangazo limekamilika na liko sasa mbele yangu, nililete kwenu, na hii ni taarifa inayotoka kwenye kutoka kwa viongozi wetu wa Bunge Bonanza, na hii ni taarifa ya Azania Bunge Bonanza lililofanyika Jumamosi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 viwanja vya Jamhuri Dodoma. Waheshimiwa wabunge, Bunge Bonanza, Azania Bunge Bonanza limetufungulia mabonanza ambayo yataendelea huko mwakani. Kwa hiyo Bunge Bonanza la kwanza la mwaka huu lililofanyika Jumamosi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 lilishirikisha wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi 6 kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar na watumishi wa ofisi ya Bunge pamoja na watumishi wa Benki ya Azania, ambapo Benki ya Azania ndio walikuwa wadhamini wakuu wa bonanza hilo lililobeba kauli mbiu ya utani wetu umoja wetu. Aidha, bonanza hili lilikuwa maalum kwa michuano kati ya wabunge na watumishi ambao ni mashabiki wa timu za Simba Sports Club na Young Africans Sports Club kwa upande mwingine.
ambapo michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, kufukuza kuku, kupenya kwenye pipa, bao, drafti, karata, kula chakula na soda kwa haraka ilishindaniwa. Waheshimiwa Wabunge, matokeo ya michezo ninayo hapa na naona nimeletewa nakala kadhaa kuashiria kwamba washindi wanataka wajulikane. Nilikuwa nimekusudia kutokusoma tena, lakini nimeletewa karatasi nyingi sana hapa mbele. Haya, washindi wa medali. Washindi wa kwanza wa kila mchezo wa mtu mmoja mmoja waliopewa medali ya dhahabu kwa upande wa wabunge ni hawa wafuatao. Michezo ya burudani, yani ya jadi. Kukimbia na yai kwenye kijiko, Mheshimiwa Jackson Kiswaga ambaye anashabikia Yanga. Kukimbia na gunia, Mheshimiwa Fratei Masei anashabikia Simba. Mchezo wa karata wanawake, Mheshimiwa Esther Matiko, Simba. Mchezo wa drafti wanawake, Mheshimiwa Grace Tendega, Simba. Mchezo wa drafti wanaume, Mheshimiwa George Mwenisongole, Yanga. Mchezo wa bao wanawake, Mheshimiwa Esther Matiko, Simba. Mchezo wa bao wanaume, Mheshimiwa Tabasamu Mwagao, Simba. Michezo ya ndani, yani indoor games. Mchezo wa pool table wanawake, Mheshimiwa Esther Matiko, Simba. Mchezo wa pool table wanaume, Mheshimiwa hapa ameandikwa Nkungu, wamekosea jina, nadhani Mheshimiwa Kungu. Mheshimiwa Hassan Kungu, Yanga. Mchezo wa vishale wanaume, Mheshimiwa Yahaya Masare, Simba. Mchezo wa vishale wanawake, Mheshimiwa Hadija Taya, Yanga. Na hapa naambiwa wachezaji wa Simba Sports Club hawakutokea uwanjani, kuashiria kwamba mchezo wa vishale wanawake, Mheshimiwa Hadija Taya alipata ushindi wa mezani. Haya, mpira wa meza wanaume, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, Simba. Kurusha tufe wanaume, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, Yanga. Michezo ya nje outdoor games. Michezo ya mbio, mbio za vijiti wanawake, timu ya Simba Sports Club ilishinda. Mbio za mita 1500 wanawake, Mheshimiwa Anatropia Theonest, Simba. Kuvuta kamba wanawake, Yanga walishinda seti 2-0, kwani wachezaji wa Simba hawakutokea uwanjani. Kwa hiyo kuvuta kamba upande wa wanawake Yanga walishinda ushindi wa mezani.